Ina maana hawaoni, hawajui thamani ya mapenzi, wamezifunga mboni, wameanzisha wadui.
Hey, vipi?
Poa Jessica, karibu.
Asante.
Ah, Jessica, mimi nimekuitia hapa kwa jambo moja tu. Naomba nikwambie kila kitu kilichokuwa ndani ya moyo wangu. Natumaini ndo nafasi yangu mimi kukwambia ukweli wote. Nilikuachia muda Jessica. Nilijiachia muda Jessica kwa ajili ya kufikiria ile jambo lako ambalo ulinielekeza mara mwisho. Nimekaa nimefikiri sana usiku na mchana na nimechekecha akili yangu Jessica. Nikwambie tu kitu kimoja. Nimekubaliana kuwa na wewe. Kwa kifupi nimekubali huo mume wako.
Kweli Mo? Siamini kama umenikubalia Mo. Asante. Sitokuangusha. Mo, siamini. Nakupenda. Na mimi katika maisha yangu hutojuta kuwa na mimi.
Jamani, mambo zenu.
Sawa.
Ehe, karibuni vile miogo tuleni jamani.
Ila shoga yangu leo miogo leo inaonekana imeiva.
Ni miogo wakati wake huko.
Shoga yangu na kachumbari hii. Ah, shoga yangu umepatia. Umejuaje?
Hebu kule.
Jamani, jamani Rose. Miogo mitamu lakini inakaba. Yaani ungefanya tu ungetwekea hata na chai kwa kusukumia sukumia. Kwa kusukumia miogo.
Unasemaje wewe? Yaani vile nimetoa pesa yangu nimenunua miogo kwa wema. Sasa hivi vile unanidai na chai, left naoni. Kama vile mnataka chai, nendeni mkatafute chai mchuje tu.
Nimesema tu shoga. Shoga yangu sina kutania.
Shoga yetu vile katoka leo.
Makubwa.
Shoga yangu kimemkuta kitu. Siku zote saka ndani.
Alafu anatuangalia sijui vile anatamania miogo yetu. Dada, kama vile unaitaka miogo njoo ule. Njoo. Aya.
Nafurahi sana. Hata moyo wangu nilikukabidhi muda mrefu sana.
Usijali Jessica, kwa sababu nimekaa na kufikiria sana. Niliona moyo wangu kwa kipindi kile nilikuwa natafuta sehemu ambayo ilikuwa sio sehemu sahihi kwangu. Nimegundua dhahiri kuwa Angel hanipendi kwa dhati. Angel alikuwa sio mwanamke sahihi kwangu katika hali ya dunia. Ila nimegundua dhahiri kuwa wewe ndo mwanamke sahihi. Na wewe ndo mwanamke wa kutengeneza maisha mimi na wewe. Jessica, naomba nikuahidi kitu kimoja tu. Siku zote furaha ya moyo inajengwa na moyo. Mimi naomba moyo wako nipatie, ili na mimi moyo wangu nikupatie. Tuijenge hii dunia tuko mimi na wewe tu. Tuifurahie haya maisha. Nina imani tukifanikiwa hicho kitu tutafika mbali sana.
Mo, hutojutia kuwa na mimi. Hutojutia kuwa na mahusiano na mimi. Na pia utaenjoy. Twende nyumbani.
Salama, karibu.
Salama, karibu.
Mambo zenu?
Poa.
Wazima jamani.
Lazima karibu.
Wazima, karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Karibu.
Kula jisikia tu nyumbani.
Asanteni.
Ati menengule bendi.
Umeanza. Basi sawa, tuachane na masuala ya picha. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Mimi mjamzito. Vipi? Mbona kama hii taarifa imekustua hivyo? Hujapenda ama?
Sio kushtuka tu, mpaka mwili wangu umesisimka. Hivi Sara, sura yangu nitaweka wapi? Nembo yangu ya uaminifu nitaweka wapi? Nilikuwa na uaminifu mkubwa sana kwa baba yako.
Ninja, hiyo niachie mimi. Sawa. Swala la baba wewe ni muoga wako tu.
Tusikilizane. Licha tu ya uaminifu, kibao changu chota nyasi. Baba yako alinipa kazi ya kukulinda wewe, sio kukuharibu wewe.
Lakini si umeshanilinda, eh?
Sawa. Mimi kama ishu yangu ushamaliza, haina shida. Swala lako lipo tayari na wewe pia.
Sawa, sasa sikia.
Oa boy. Muda unazidi kwenda mwanangu. Tukiona kila mtu afanye maisha yake. Wenyewe micholesha
Haina noma mwanangu. Wewe tulia kwanza kidogo.
Fanya hivi tutoke basi.
Haina noma, wewe tulia kwanza. Sikia. Fanya basi. Basi fanya 50,000. Sawa. Sina jamaa alafu bila sawa.
Kangeta, mimi 50,000 sasa hivi naitoa wapi? Mimi sina pesa. Nilikwambia fanya kazi yangu, alafu unachokitaka mimi nitakupa chochote. Mimi sina 50,000 kwa sasa hivi. Mimi hiyo pesa naitoa wapi Kangeta?
Oa muda unaenda mwanangu, tutoke bwana. Mchongo wa hela wa chumba wapo tu.
Usiogope bwana, sawa? Usiogope. Kila kitu kitakaa sawa. Yule ni babangu mimi. Yaani kuwa happy kabisa.
Mzee wako namjua mimi, namjua mzee wako.
Kwa nenda. Kaa basi hapa na mimi tupige story.
Kwa hiyo tutakaje?
Sasa gani lakini? Kaa tupige story bwana. Ah, kwa ndo unaondoka hivyo. Muoga tu. Babangu kwangu hali akili jua hii. Imeisha.
Nahitaji kukwambia, lakini naomba unisamehe kwa chochote kile ambacho utakisikia.
Nakusamehe kwa lipi jamani? Mimi hakuna ulichonikosea. Sawa. Muda mwingi sijakuona lakini nimekuona nimesharidhika. Eh? Hebu jitahidi kuwa happy, sawa? Kuwa happy alafu zungumza. Nini unataka?
Tobias, mimi ni mjamzito.
Ni masikio yangu sijasikia.
Sasa sikia mwanangu. Unasikia?
Yeah.
Baba mimi niingie hapa. Nichukue mkwanja hapo tufanye tutembee.
Hapa ndo mshua.
Hapa ndo penyewe tunachukua mshiko hapo tunafanya tunatembea uhakika. Au sio mwanangu? Fresh baridi.
Watu wengine wanadharau rafiki yangu. Yaani rafiki yangu kuchukua hela hapo ndani tu rafiki yangu masaa kibao. Ah, kuna mfuata leo na
Hicho ndio kitu ambacho ulikuwa unawaza kuniambia mimi mtu wako muhimu. Mimi najua kabisa kama wewe ni mjamzito, basi nishapata fursa nzuri kwa mzee wako, nitakuchukua tena bila matatizo ya aina yoyote. Nimefurahi sana kusikia leo.
Hapana. Kinachonilizamia sio hicho. Ila ni kwamba ujauzito ni sio kwako.
Unasema? Sarafina, rudia tena.
Sio ya kwako.
Ni ya nani?
Nisamehe tu. Ni mimba ya mlinzi.
Sarafina, mbona unaniadhibu bila makosa? Haya ndo malipo yangu. Unaamua kuchukua kisu nichoma kwenye moyo wangu Sarafina, si ndo maana yake?
Nisamehe tu Tobi.
Sarafina, nimekuvumilia mara ngapi? Nimevumilia misukosuko yote ndo unanifanyia mambo haya. Kumbuka baba yako alivyoamua kunikimbiza mimi na panga. Na wewe ulinipiga hadi kibao ukasema mimi nivumilie. Si ndio ulinipiga kibao ukasema mimi nivumilie? Kwa hiyo uliniambia nivumilie maana yake uje kunilipa malipo haya, si ndio maana yake?
Najua kuwa unanipenda, lakini sikuenda kwako. Nisamehe tu.
Sarafina! Sarafina! Umaskini wangu ndio unaniponza. Sarafina, kukuvumilia kote kule ndo malipo. Nini nilichokosea Muumba mimi sasa? Nimejitahidi kuvumilia kila namna, niweka uvumilivu. Leo unanifanyia haya. Sawa, wenda mimi fungu langu ni la kukosa tu, nami ni Mungu atanilipia.
Mwanangu ndio alivyoamua au si? Kwa hiyo amekuchezesha wao. Sasa baridi. Mimi naenda kukutana mjumbani, yule jamaa naenda kumfungulia. Mimi yule jamaa naenda kumfungulia. Kwa sababu haiwezekani unalete mpaka huku mwanangu hapo ananikimbia, kwa unanikimbia mwana. Yaani ingiza mlango wa uani unatokea mlango wa sebuleni au si? Baridi, mimi naenda kumfungulia.
Sarafina, kwa nini unaogopa? Nenda kamwambie Tobi ukweli kama kiumbe kilichopo ndani ya tumbo lako ni cha kwake na si cha huyo unayemdhania. Nakumbuka hili, yule ndiye anayekupenda kweli.